Sana katika kipindi cha leo ndani ya chaneli yetu ya Skills Learning Network. Leo tutajifunza somo la physics, physics practical, na leo nitafundisha simple pendulum. Kwa hiyo tuwe pamoja hapa, na lengo kubwa nitafundisha how to know a nature of a graph, how to know a nature of a graph. Hili ni challenge kubwa ambayo inawapata wanafunzi wengi kuweza kujua nature of a graph. Kwa hiyo tutaanza na graph ya kwanza, utatizama namna unavyopaswa kuchora. Tuende moja kwa moja katika darasa letu tuweze kusoma na kuweza kuelewa simple pendulum, how to know a nature of a graph. Graph ya kwanza, plot a graph of t square katika unit ya second square against L kwa maana length centimeter SI unit. Hii ni setup ambayo inaonyesha, hiyo ni setup ambayo inaonyesha mchoro wetu wa simple pendulum kama unavyotizama hapa. Huu ndio mchoro wetu ambao unaonyesha setup, kwa maana hii ni little stand, hii ni pendulum bob ambayo imefungwa katika thread ambayo inaonyesha from here to here, haya kutoka hapa hadi hapa, hiyo ni thread ambayo unaitizama ambayo ni length. Kwa hiyo katika pendulum kuna na periodic time na length of a pendulum oscillation. Tukija katika a graph, tutajuaje graph yetu inapita wapi katika kuchora? Ukishachora graph, kwa maana umechora graph yako ya kwanza, labda hii ni graph yako kama unatizama hapo. Je, graph yako inapita wapi? Inapita hapa au inapita huku chini au inapita origin? Sasa cha kujiuliza, utawezaje kufahamu kwamba graph yangu hii ya t square against length inapita katika line gani? Ni kitu ambacho kabla hujaweza ukishalocate point zako unapaswa kukifahamu kabla hujaweza kuonyesha ile graph yako yote. Sasa tukija katika experiment za physics zinakuwa na equation, ambapo tukija katika equation ya simple pendulum nakuta ni katika inakuwa katika mfumo wa kwamba kunakuwa na periodic time, periodic time is equal to inakuwa is equal to 2 to 2 pi to 2 pi under root inakuwa L over G, L over G. Umenipata? Kwa maana periodic time kunakuwa na constant gravity na kunakuwa na length. Kwa hiyo sasa ukija kuchora nature of a graph, nature graph ni hii hapa, nature graph hii naona itabidi au udrive uweze kupata t square from this equation na uweze kupata length, kwa maana t square awe ni y na L awe ni x axis. Nadhani hapo tumeelewana vizuri. Tukija katika equation sasa, equation yetu hii kama unavyotizama, twende sasa ku arrange kulingana na hii nature ya graph. Kwa tutafanya hivi, tutaweka t kwamba t is equal to, tutaweka bracket both side na square is equal to itakuwa 2 pi 2 pi 2 pi under root L over G, L over G, nayo tutaweka bracket ta square both side. Tukija katika kufungua mabano tunasema inakuwa ni t square is equal to 4 pi square, 4 pi square Inakuwa L, lakini over G inakuwa both 4 pi square and L. Tukirudi katika nature of graph, t square against L, t square inabidi awe y axis, lakini L inabidi awe x. Kwa hiyo utakuja t square is equal to 4 pi square, 4 pi square over g L ambayo atakuwa peke yake hapo kama L centimeter. Tukija katika ku arrange nature of the graph, y t square alafu L x, x axis. Kwa hiyo tukiweka y is equal to m alafu x, lakini tukitaka plus c, tukiweka plus c kwa maana hapa itakuwa ni plus 0. Nadhani umenipata hapo. Sasa tukija katika kuplot nature of a graph, nature of a graph, this one, nature of a graph, tunaangalia y, hii ni y axis ambayo ni t square, ambayo ni t square, ambayo ni t square, ambayo ni t square, hii ambayo itakuwa ni t square ambayo ni y, lakini hapa kuna L ambayo ni centimeter. Tukija kupata nature of the graph, nature of the graph tunaangalia kati ya slope lakini pia na y intercept. This is C is y intercept. Ukiangalia y intercept x is equal to 0. Kwa hiyo tukiweka 0 hapa it means will be, tukiweka 0 ikiwa 0 x akawa 0, kwa maana itakuwa ni this time this one will be 0. Kwa hiyo y itakuwa sawa na c ambayo itakuwa sawa plus 0, lakini iko hivyo. Kwa lakini y intercept ni positive negative, positive 0, lakini pia katika slope au gradient ni positive. Kwa hiyo ikiwa ni positive gradient, kwanza graph yangu itakuwa straight line passing through upper side, lakini tutakuja kuangalia je, inakatiza wapi? Inakatiza katika positive 0. Kwa hiyo positive 0 ipo hapa kwamba unachukua positive 0 inakuwa katika origin. Kwa hiyo graph yangu inapita hapo, na hii sasa ndio nature ya graph yetu ambayo tutakuja kuichora, na hapo utakuwa umemaliza kuonesha nature of the graph yetu ya t square against L inside of centimeter. Nadhani hiyo ni somo la leo ambalo nataka nikufundishe. Nashukuru sana kwa kufuatilia. Siku nyingine na wakati mwingine.